الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معاش، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش، ومن أحب الله عاش، ومن ملأ إلى الدنيا طاش. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم الجنة من تجري من تحتها الأنهار يعيش. وأما الذين كذبوا بآياتنا لهم الجهنم مهادي ومن فوقهم غواش. اللهم مكن لنا في أرضنا كما مكنت غيرنا، وقلت في كتابك لإيلاف قريش. فأبدأ بسلام لأن السلام القول من رب رحيم. وقال الصادق العليم: هل أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ فأفشوا بسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد الحمد والبسملة والصلاة والسلام على المصطفى مباشرة أدخل في الموضوع الذي أتكلم وهي العالم. أسألكم أن تفتحوا آذان القلوب قبل آذان الجوارح. Nakuombeni mniazime kwanza masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida. Alalam huwa ismun jami'un li jami'i ma siwa Allah ta'ala, ni jina lenye kukusanya vyote visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa yanqasmu bi'tibari mahalli wujudi afradihi ila qismain, na pia umegawanyika kwa kuzingatia mahala pa kupatikana vitu vyake katika vigao viwili. Al-awwal al-alamu al-ulwi, ulimwengu wa juu. Wa huwa samawati wa ma fiha, nayo ni mbingu zote na vilivyopo juu yake. Kalmalaika, kama vile malaika. Wa ma fawqaha, na vilivyopo juu yake. Kaljanna, kama vile pepo. Wal kursi, na kursi. Wal arsh, na arsh. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunapenda tupaweke wazi katika arshi. Tunaposema arshi ndio akbar makhluqatillah, ndio kiumbe kikubwa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Qala Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, inna Allah ta'ala khalaqa al-arsha idharan liqudrati wa lam yattakhidhuhu makanan lidhati. Mwenyezi Mungu ameiumba arshi ili kudhihirisha uwezo wake, lakini hakuifanya kuwa ni mahala pa dhati yake. Wathani al-alamu sufliyu, ulimwengu wa chini. Wa huwa al-ardu wa ma 'alayha, nayo ni ardhi yote na vilivyopo juu yake. Kal insi wal jinni, kama vile wanadamu na majini. Wama fiha, na vilivyopo ndani yake. Kal maadidi, kama vile madini. Wal ghazi, na mafuta. Wal kazi, na gesi. Wama tahtaha, na vilivyopo chini yake. Kannar wal farsh, kama vile moto na farsh. Wayanqasmu aidan bi'tibari sifatihi ila qismain, na pia umegawanyika kwa kuzingatia sifa yake katika vigao viwili. Al-awwal al-alamu al-latif, ulimwengu mlaini. Wa huwa ma la yuthbat bil yadi, nao ni kile kisichokamatika kwa mkono. Kanur, kama vile nur. Wal ilm, na elimu. Wal dhalami, na kiza. Wathani al-alamu al-kathif, ulimwengu mgumu. Wa huwa ma yuthbat bil yadi, nao ni kila kinachokamatika kwa mkono, kalbashar, kama vile watu, washajar, na miti, walhajar, na mawe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na migawanyiko hii tunapata vitu vinne. Alawwal alalamu alulwi allatif, والثاني العالم العلوي الكثيف، والثالث العالم السفلي اللطيف، والرابع العالم السفلي الكثيف. Fala yujadu shay'un min almakhluqat, hakipatikani chochote katika viumbe, illa wa huwa imma juz'un min alalami alulwi alkathif, isipokuwa kinakuwa imma ni sehemu ya ulimwengu wa juu mgumu, au juz'un min alalami sufli alkathif, au kinakuwa ni sehemu ya ulimwengu wa chini mlaini, au juz'un min alalami sufli alkathif, au kinakuwa ni sehemu ya ulimwengu wa chini mgumu, au juz'un min alalami sufli allatif, au kinakuwa ni sehemu ya ulimwengu wa chini mlaini. Amma Allahu ta'ala, amma Mwenyezi Mungu mtukufu, fahuwa laysa bijuz'in min alalami alulwi, yeye si sehemu ya ulimwengu wa juu. Walaysa bijuz'in min alalami alulwi latif, wala si sehemu ya ulimwengu wa juu mlaini. Walaysa bijuz'in min alalami sufli alkathif, wala si sehemu ya ulimwengu wa chini mgumu. Walaysa bijuz'in min alalami sufli latif, wala si sehemu ya ulimwengu wa chini mlaini. Wa hadha maana alayati alkarima, na hii ndiyo maana ya aya hii tukufu. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye kitu chochote. Suratu Shura aya namba 11. Wal ayati alkarima, na pia maana ya aya hii, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna chochote cha kufanana naye. Falinahdhar i'tiqad albatil, basi tujihifadhi na itikadi hii batil, min alqaili, kwa wale wenye kusema inna Allaha sakinu samaa, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni, au sakinu ala al-arsh, au ni mkazi wa kwenye arsh. Fa innahum bidhalika ja'aluhu juz'an min al-alami al-ulwi, kwani kwa kusema kwao hivyo wanamfanya kuwa ni sehemu ya ulimwengu wa juu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, na wewe ni wawazi hakuna juu yako kitu chochote. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, na wewe uliyefichika hakuna juu, na wewe uliyefichika hakuna chini yako kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, inapatikana vipi watu ama mtu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni? Na wengine kwa kupitia ushahidi wao kwa kusema kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipelekwa mbinguni katika safari ya Isra na Mi'raj kwenda kukabidhiwa swala tano. Lakini pia hivyo hivyo tuangalie Nabii Allah Musa alayhi salam, yeye alikabidhiwa swala hapa hapa ardhini. Kwa hivyo hii si dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu. Wallahu laisa jisma, na Mwenyezi Mungu si kiwiliwili. Qala Sheikh Jaafar as-Sadiq radiyallahu anhu, amesema Sheikh Jaafar as-Sadiq, Mwenyezi Mungu amridhie, man zama anna Allah fi shay'in au ala shay'in au min shay'in faqad ashrak, mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika kitu au anatokana na kitu au yupo juu ya kitu, kwa hakika atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Idh law kana ala shay'in, ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya kitu, lakana mahmula, atakuwa ni mwenye kubebwa. Walau kana fi shay'in, na akiwa yupo katika kitu, lakana mahsura, atakuwa ni mwenye kudhibitiwa. Walau kana min shay'in, na akiwa anatokana na kitu, lakana muhdatha, atakuwa ni mwenye kuzuka, ai makhluqa, yani kiumbe. Ndugu zangu Waislamu, Dhana hii ya kumzania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo mbinguni si dhana sahihi. Nulakhis kalamana bihadha, tunafupisha maneno yetu kwa kusema hivi: al-ayat wal ahadith, aya zote na hadithi zote, allati yuhimu dhahiruha, ambazo kwa dhahiri zinaleta fikra, anna Allaha fi samaa, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, au nisbata al-makana lillah, au kumnasibishia Mwenyezi Mungu na mahala, fala budda min ta'wilihi, hapana budi kuzitafsiri, bighairi maana dhahir, kwa maana isiyokuwa dhahir, allati yuwafiqu al-ayat al-muhkamat, zinazowafikiana na aya zinazotoa hukumu, adallati ala istihalati at-taghyiz fi haqqi llah, zinazoonyesha kuzuilika kuchukua nafasi katika haki ya Mwenyezi Mungu. Idhan, kwa hiyo fanaqulu fi wujudi llah, tunasema hivi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, Allahu mawjudun bila makani wala jiha, Allahu mawjudun bila makani wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande. Hadhihi hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa, hii ndiyo aqida ya watu wa sunna na jamaa. Wa hiya aqidatu almuslimin, na ndiyo itikadi ya Waislamu wote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wema, na pia atufishe aliyakuwa tukiwa ni Waislamu, na tuingize katika pepo yake ya Firdausi kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila liqai al-akhar, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.